Kusema neno la Bwana kwenye hili kundi. Kwa kweli silichukulii kawaida na tunamshukuru Mungu sana, maana ni Mungu ametaka iwe hivyo. Na naenda kutoa shukurani zangu kwa Papa Raymond ambaye kwa kweli ni mtu ambaye anatuhimiza sana kiroho, na hilo nalo tunamshukuru Mungu pia kwa hilo. Amen.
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 Okay, bila kupoteza muda, nafikiri labda wengi hawanifahamu. Naitwa Masoka, naishi South Africa na huko ndio ninaishi ni zaidi ya miaka 13 niko huku kutoka Kongo, na tutasoma mara moja bila kupoteza muda katika kitabu cha Yoeli. Tutasoma katika kitabu cha Yoeli sura ya pili na mstari wa 12 hadi 17. Aliyekuwa na Biblia anaweza akanisaidia hapo. Kitabu cha Yoeli sura yake ya pili 12 hadi 17. D 12 à 17. Joel. Hakuna mwenye amesha papata eh? Naweza nikasoma kwa kukomboa muda. Na tusome katika jina la Yesu Kristo. Panasema hivi: lakini hata sasa nasema mimi Mwenyezi Mungu, nirudieni kwa moyo wote, kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Msirarue mavazi yenu kuonesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, yeye amejaa nehema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili daima, yu tayari kuacha kuadhibu. Huenda Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, atabadili nia na kuwapeni baraka ya mazao. Tunaendelea mpaka 17. Mkamtolee sadaka za kuteketezwa na za kinywaji. Pigeni tarumbeta huko Sioni, toeni amri watu wafunge, itisheni mkutano wa madini, wakusanyeni watu wote, wawekeni watu wakfu, waleteni wazee, wakusanyeni watoto, hata watoto wanyonyao, bwana harusi na bibi harusi, na watoke vyumbani mwao. Kati ya madhabahu na lango la hekalu, makuhani wahudumu wa Mwenyezi Mungu walie na kuomba wakisema, wahurumie watu wako, e Mwenyezi Mungu, usiyaache mataifa mengi yatudharau, mengine yatudharau na kutudhihaki yakisema, yuko wapi basi Mungu wao? Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Basi hiki kitabu cha Yoeli nilipokuwa nakisoma, kuna mambo ambayo kabisa yalinipatia hofu na woga, na nikaanza kurudia rudia mahali kipindi nilipokuwa nakisoma, nikaona kwamba kwa kweli Mungu ni mwema na hakuna kitu ambacho Mungu anakifanyaga bila kuwaonyesha watu wake. Hizo ni neema ambazo wanadamu wanazipokea kwa Mungu bila sisi kutambua. Mambo mengi ambayo yanatokea na mambo mengi ambayo yanatarajiwa kutokea, Mungu tayari anakuwa ameshawaonyesha watu wake. Yoeli mwana wa Petueli aliamini kwamba njia pekee ya kuepuka mahasi ni kumrudia Mungu. Maana ukisoma hiki kitabu cha Yoeli ile sura yake ya kwanza, utaona ni ghadhabu na ghadhabu na ghadhabu ambazo Yoeli alionyeshwa siku zijayo jinsi mambo yatakuwa, na aliingiwa na hofu na woga na mashaka, lakini kitu pekee alichokiamini ni kwamba njia pekee ya kuepuka ile mahasi na zile ghadhabu ambazo alionyeshwa ni kumrudia Mungu, na akaanza kuwa na Naambia watu jinsi ya kumrudia Mungu, jinsi ya kuungama, jinsi ya kutubu na jinsi ya kumpendeza Mungu, ili zile ghadhabu watu wasishikwe nazo. Na ya kwa Kiswahili kingine tunaweza tukasema kumrudia Mungu ni kuachana na mabaya na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo leo tutaongelea kichwa cha habari pale ambacho tutaongelea ni tukumbuke kumrudia Mungu, tukumbuke kumrudia Mungu. Na kama jinsi tulisoma hapo, huu mstari wake wa 12 ukisoma mpaka hapa 13, ukianza hapa 12 mpaka 13, hapa nasema, lakini hata sasa nasema mimi Mwenyezi Mungu, nirudieni kwa moyo wote, kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Msirarue mavazi yenu kuonesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Kuna njia tofauti za kumrudia Mungu, lakini hapa maandiko yanatuonyesha tu ni kama njia tatu hivi: kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Sasa tunaposema kwa kufunga, hapo maandiko yalitaka yatuonyeshe nini? Tumrudie Mungu kwa njia ya kufunga. Ina maana tuendelee kujiweka katika hali za maombi, hali za kumpendeza Mungu, hali za kumkaribia Mungu kupitia maombi, huku tukiwa tunafunga. Kwa kulia, maandiko yalitaka yatuonyeshe kwamba kumkaribia Mungu, kumrudia Mungu kwa Kiswahili kingine, kwa njia ya kulia ni kujuta na kukiri yale matendo mabaya ambayo tulikuwa tukiyafanya zamani na kumwambia Mungu kwamba yale mambo ambayo tuliyatenda tunayakiri na tunayaona kwamba hatustahili kabisa kuendelea kuyafanya. Kwa hiyo tunakuja mbele zako kwa machozi na tunaomba Mungu upokee toba zetu, upokee masamaha yetu. Kwa kuomboleza, maandiko hapa alitaka tuonyeshe kwamba kumrudia Mungu kwa njia ya kuomboleza ni kuwa kwa pamoja tukikubaliana wote kwamba yale mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya, yale mambo ambayo tulikuwa tunayafanya hatustahili kuyafanya, tuwe tunaomboleza na tunazirudisha sifa kwa Mungu ili tuendelee kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu kwa pamoja kama kundi nzima. Sasa basi tunaendelea. Basi hivi sasa kwa kuomboleza, kushiriki kwa pamoja na Wakristo wenzetu huku tukiyatambua kwamba tuko wakosaji. Wakati watu wanakuwa wanaomboleza pale, mnakuwa mko kwa pamoja. Sijui kingine Kiswahili kizuri ambacho naweza nikatumikisha hapa, maana mtanisamehe hiki Kiswahili changu kiko hivi. Basi tutaenda kusoma, nitaomba mtu mmoja anisomee kitabu cha Nitaomba mtu mmoja anisomee kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 16 mstari wa 12 hadi 14.
Zaburi 16.
16.
16, 116, 116, 12, 14.
Unasema 116 12 14.
Zaburi ya
Yeah. Okay, tutasomako Zaburi 116 12 mpaka 14. 12 nasema, nitamupa Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? 13. Nitapokea kikombe cha wokovu na kuitia jina la Bwana. 14. Nitalipa Bwana nadhiri zangu Ndiyo, mbele ya watu wake wote. Amen.
Amen. Amen. Ya, naona hicho Kiswahili kiko tofauti na cha kwangu.
Amen. Pastor saizi nasema hivi.
Nitasoma hapa kwa hiki Kiswahili changu hapa. Inasema hivi: nimrudishie nini Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wote alionitendea? Nitamtolea tambiko ya divai kwa kunikomboa. Nitaomba kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Nitamtimizia Mwenyezi Mungu nadhiri zangu mbele ya watu wake wote. Na tafakari hili neno, nikaona kwamba kuna baraka ambazo watu wanazipokea kwa kumrudia Mungu. Kuna baraka ambazo watu wanazipata wakikubali kuachana na matendo yao ya zamani na kufuata matendo mapya ambayo yatawasaidia kujipatanisha na Mungu. Na nikaanza kutambua kwamba kuna kwa kumrudia Mungu kweli kweli na kupokea hizo baraka, kwanza ni kuanza kutambua mema ambayo Mungu anakutendea, na huku unaanza kutimiza zile nadhiri ambazo uliziweka kabla bado haujafikia yale maneno ambayo ulikuwa unayasema. Hapa nilipenda sana hii ambayo inasema hivi: nitamtimizia Mwenyezi Mungu nadhiri zangu mbele ya watu wake. Unapokuwa kwenye hali ya uasi, umetoka kwenye ile hali ya uasi na unaanza kwenda kwenye hali inayompendeza Mungu, kuna maneno unatakiwa mtu uwe unasema Mungu, umenisaidia kutoka kule na kufika hapa na nitakuwa hivi. Hiyo ni kuanza kutambua wema, ni kuanza kumshukuru Mungu, ni kuanza kuzirudisha sifa kwa Bwana, na Mungu anakusaidia kupitia hili. Na hapa tena akasema, nimrudishie nini Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wote alionitendea. Mungu kila mara anatutendea mema, Mungu kila mara anatufanyia mazuri, lakini mara kwa mara tunakuwa labda hatuoni, tunakuwa labda tunaona ni kawaida, na inakuwa inatuweka mbali na uso wa Bwana. Tunakuwa tunashindwa kufikia pale ambapo tungetakiwa kuwepo, kwa sababu hatukutambua yale hatukutambua uzuri wa Mungu. Na nikaendelea kuona kwamba kutambua mema huwa tena inaleta baraka. Ukianza kutambua kwamba Mungu amenifanyia hiki na hiki, inarahisisha tena Mungu kukuongezea baraka zake juu ya maisha yako, kwa sababu umetambua na umeelewa. Na pia nikaenda kuona ingine faida, ingine baraka ambayo mtu anaipokea kwa kumrudia Mungu, kwa kumkaribia Mungu. Nilienda kuiona katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28. Kama kuna mwenye mbio anaweza kanisomea hapo.
Mnasema kitabu cha
Mathayo 11:28.
Mathayo 11:28 inasema hivi. Mathayo chapitre 11 verset 28 inasema hivi. Ehe. Kujeni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha ninyi. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Huo mstari ulinigusa sana. Nikaanza kuelewa kwamba kumbe mtu ukimpendeza Mungu, ukiacha njia zako mbaya na kuanza kufuata njia ambazo zinampendeza Mungu, kuna faida pale ambayo Mungu ametuagiza tunakwenda kuipata, yenye imesemwa hapo kwenye Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28. Watoto wamesoma, umesikia anasema kwamba kuna kupumzishwa hapo. Wale wote wenye wako na mizigo.
Unapumzishwa. Hauwezi kupumzishwa mizigo yako kama bado uko kwenye yale maisha yako ya zamani. Hauwezi kupumzishwa mizigo yako kama bado haujakubali kumrudia Mungu, haujakubali kutubu, haujakubali kubadilisha hali yako ya maisha. Mizigo yako hauwezi ukaipumzishwa. Mizigo yako unapata rest kwa Mungu kama umekubali na wewe kubadilisha gisi gani ulivyokuwa unaishi. Labda ulikuwa uko mtu wa kuishi unapenda madeni, unachukua madeni sana, ikifika kipindi cha kulipa unakuwa unakwepa kwepa, unakimbia kimbia, hautaki watu wakuone, unabadilisha makao huko huku, kesho huko huku huko huku, kwa sababu unakimbia madeni. Mungu hawezi akakupumzisha. Unaishi maisha ambayo haimpendezi Mungu. Ukubali kwanza kusema mimi kama niko na madeni zote kwanza nitazilipa, kisha sasa huo unamtegemea Mungu, unamwambia Mungu nakutegemea kwa chakula. Mungu hawezi akakunyima chakula, atakurahisishia njia ya kupata chakula. Unamwambia Mungu nakutegemea kwa mavazi, Mungu hawezi akakunyima mavazi, atakurahisishia njia ya kupata mavazi. Kwa hiyo kuna pumziko fulani ambayo unaipata ukimrudia Mungu kweli kweli, ukimkubali kwamba ni yeye ndiye anaweza akakusaidia katika maisha yako, unapata pumziko fulani. Hiyo pumziko hauwezi ukaipata kama haukukubali kumrudia Mungu kweli kweli. Na pia nikaendelea kusoma na nikatambua kwamba faida ziko nyingi tu. Kuna nguvu ambazo tunazipokea pia tukikubali kumrudia Mungu. Na niliposoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, sijui kama nitakuwa mbio kidogo nikasome. Waefeso sura ya 3.
Mstari wa ngapi?
Papa, kama ushapapata unaweza pasoma.
Waefeso sura yake ya 3 mstari
Wa 20.
anasema hivi: basi kwake yeye anayeweza kufanya mambo kuliko yote tunayoomba au kufikiri, kwa kadiri ya uwezo unaotenda kazi ndani yetu. Amen.
Amen. Haleluya. Kwa hii Kiswahili yangu inasema hivi: kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi yale tunayoweza kuiomba au kufikiria. Kuna nguvu ambayo iko ndani mwetu, inaanza kufanya kazi ndani mwetu ikiwa tumekubali kumrudia Mungu, ikiwa tumekubali kuachana na mambo yetu ya zamani na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kuna nguvu ambayo iko ndani mwetu ambayo inatusaidia kufanya mambo makubwa hata zaidi ya yale ambayo tunaomba. Wewe unaweza kuwa unaomba hiki, lakini ile nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako inafanya kazi kwa nguvu bila wewe kujua. Inakusaidia wewe kuachieve vitu vikubwa kwenye maisha na ulikuwa hata bado haujaviomba. Watoto wa Mungu, tuendelee kumrudia Mungu, tumpende Mungu, tukubali kwamba Mungu ndiye msaada wetu, tuungame dhambi zetu, tuzitubu na tumrudie Mungu na atatusaidia. Amen.
Amen.
Ni hayo tu kwa siku ya leo.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana abarikiwe tena, Mungu asifiwe tena. Mama anafasiria mzuri kabisa. Mama anafasiria mzuri kabisa. Mfunge kwa mikro. Mama mfunge kwa mikro ile. Maandiko yanasema mzuri, anafasiria mzuri. Kurudia kwa Mungu kuna pumziko. Yeye Mungu hawezi akafanya jambo na kisha yeye tena aikane. Wanaomrudilia wanakuwa na pumziko. Maandiko nasema taifa walioishi miaka mingi katika bonde la kivuli cha mauti wakaona mwanga, Neftali na Zabuloni. Akasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili mstari wake wa 7 Mstari wake wa saba pale sura yake ya 7 mstari wake wa 14 anasema nini pa ile fasi? Akasema mzuri, watakaoshuka chini wakijinyenyekeza, wakilia na kuomboleza, wakitubu dhambi zao na kuziacha, nitaponya nchi yao. Anasema nitaponya nchi yao. Adamu na Eva alipotenda zambi, nchi yake karibika, maisha yake karibika, kila kitu akatiamo vitu vibaya vikaribika, akakuwa adui wa nyama, akakuwa adui wa kila kitu, nyoka akakuwa adui wa nyoka. Lakini anasema wakati tutakapomrudilia atatupa pumziko. Kwa hii Kiswahili kia Mambo ya Nyakati akasema ataponya nchi yetu iliyolainiwa, ambapo balisema udongo utamupa mtu chakula kwa yasho. Wakati unamrudilia Mungu, ndio kwa maana waliomwamini Yesu Kristo wanakuwa viumbe vipya, ambapo wakilia Aba Baba anawajibu, nao hawaishi kwa laana, wanaishi kwa neema. Ndio kwa maana maandiko asema wenye haki wataishi kwa imani, kwa maana sisi ni wenye haki waliomwamini Yesu katika neema, nasi tunaishi kwa imani yetu. Kwa hiyo wazamani walikuwa na hatua, walikuwa naishi, lakini kwetu sisi tumrudilie Yesu na Bwana atatupa. Kama unasoma Mhubiri sura yake ya mwisho mstari wake wa karibu na mwisho, naye anasema nini? Anasema yote yanayofaa katika ulimwengu ni kumutii tu Mungu na kumwogopa Mungu. Hiyo ndiyo kitu cha mafaa na kitu kikubwa. Mungu ambariki sana huyu mama kwa misemo mikubwa na baraka hii anatubariki siku ya leo. Mama Masoka, Mungu akubariki na Mungu akuongezee kwa sababu ya neno ya leo. Biliyokufa kwenye maisha yako leo binafufuka, biliyopotea leo binarudia, na biliyozimika leo binaanza kupya, na bile biliyopotea leo binarudia. Tunanyang'anya kila kitu kiliyopotea ndani ya maisha yako na utashuhudia kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen.